Ndugu mwenyekiti, kama mnavyokumbuka, tarehe 17 Aprili 2021 taifa letu lilipatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyefariki dunia katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Hayati Dr. John Pombe Magufuli alizikwa tarehe 26 mwezi wa 3 2021 huko kijijini kwake Chato, mkoa wa Geita, kwa heshima zote za chama na serikali. Na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini naamini wakati wa ufunguzi wako, ndugu mwenyekiti wa kikao, utatuongoza wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kuweza kumwombea. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, hakika taifa letu limeondokewa na kupoteza kiongozi mahiri, hodari, shupavu, mzalendo na mwanamapinduzi wa kweli katika karne hii ya 21, ambaye matendo na fikra zake daima zitabaki ndani ya mioyo ya Watanzania na Waafrika kwa ujumla na hususan wanyonge. Ndugu wajumbe, upendo wake ulidhihirishwa kwa Watanzania pale msiba wake ulipotokea, na kwa kweli tulishuhudia maelfu ya Watanzania wakijitokeza kwa wingi kwa majonzi na huzuni wakati wa kumwaga mpenda wetu Dr. John Pombe Magufuli. Bila shaka tulifuatilia pale ambapo mwili wa marehemu uliagwa katika mkoa wa Dar es Salaam, Dodoma, Zanzibar, Mwanza na hatimaye Geita na maziko yaliyofanyika Chato. Ndugu wajumbe na ndugu wageni, kwa kweli taifa letu limeondokewa na kiongozi mwenye maono makubwa ya maendeleo na mapenzi ya kweli kwa wananchi wake. Alijitoa mhanga katika kupigania maendeleo ya uchumi kwa nchi yake na kuiwezesha Tanzania kufikia uchumi wa kati kabla ya mwaka 2025 kama ilivyokuwa imepangwa. Aidha, kama mwenyekiti wa CCM alileta mageuzi makubwa ndani ya chama hiki kimuundo na kiuchumi, na chama kimeweza kujiimarisha kiuchumi, hali inayopelekea sasa kiweze kujitegemea. Tunaweza kusema hayati Dr. John Pombe Magufuli ameacha CCM imara na serikali madhubuti. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, kufuatia msiba huo mkubwa kwa chama chetu na nchi yetu, na kwa kuzingatia ibara ya 19A ya katiba ya CCM toleo la 2020 pamoja na kanuni ya 116B ya kanuni za uchaguzi wa CCM toleo la 2017, napenda kuwajulisha kwamba nafasi ya mwenyekiti wa CCM ipo wazi. Na kwa kuzingatia ukubwa na msiba huo, viongozi wetu wakuu pamoja na kamati kuu walifanya kikao cha kumkumbuka tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 21 pale Dar es Salaam na kuzingatia taratibu za maziko. Ndugu viongozi, kwa kuwa nafasi hiyo iko wazi, chama chetu kinao wajibu wa kuijaza, na hiyo ndio dhima ya mkutano mkuu wa leo. Kama inavyokumbukwa, baada ya mazishi ya mpendwa wetu Hayati John Pombe Magufuli, kamati kuu ilikutana tena tarehe 30 mwezi wa 3 2021, ambapo na mambo mengine ilijadili na kuzingatia umuhimu wa kujaza nafasi hii wazi ya mwenyekiti wa CCM na kuazimia kwamba mkutano mkuu maalum wa CCM uitishwe tarehe 30 mwezi wa 4 2021, ambayo ni leo. Ndugu wajumbe, kufuatia hii azimio hilo la kamati kuu na kwa kuzingatia ibara ya 99 kifungu cha 4 na ibara ya 100 kifungu cha 5a ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2020 na kanuni ya 105 ya kanuni za uchaguzi wa CCM toleo la 2017, maandalizi ya mkutano mkuu maalum wa taifa yalianza. Hivyo kimsingi kazi ya mkutano mkuu maalum wa CCM taifa ni kufanya uchaguzi ili kujaza nafasi wazi ya mwenyekiti wa CCM.